Habari wateja wa Nzallacado, kwa majina naitwa Tatu Abedi, ni mtaalamu wa Natural Hair. Leo nataka kuwaonyesha matumizi ya product zetu. Karibuni sana. Sasa tutaanza na kuprepoo. Prepoo ni huduma ambayo unaifanya before ya kushampoo nywele yako na kufanyia steaming. Kuditango ni kuachanisha au kuchambua nywele zako zikiwa kwenye hali kama hii, zikiwa zimejifunga, zimeshikamana. Kwa hiyo sasa kabla ya kwenda kuzishampoo, tunafanya kwanza hiyo pre-poo, tunamtia mafuta ambayo mafuta nitakayotumia hapa ni castor oil. Na castor oil ninayoitumia kwa huyu kwa sababu ni nywele yake nyepesi. Kwa hiyo sasa inategemea, tuna product aina tofauti tofauti, lakini sasa inategemea na mteja amekuja na nywele aina gani. Kuna wengine wanakuwa na nywele kavu, mwingine anakuwa na nywele nyepesi. Kwa hiyo sasa kama ana nywele nyepesi, nitaweza kutumia mafuta ya avocado ili ikasaidia kwenda kuilainisha ile nywele yake na itaditangiwa vizuri. Lakini kama ana nywele kavu, atatumia mafuta ya castor oil ili kwenda kutunza ile moisture na nywele pia inaenda kufanya nini? Inaenda kuchambuka kiurahisi. Kwa hiyo sasa nitawaonesha ninavyoitumia hiyo product yangu kwenye nywele ya huyu mteja wangu hapa. Nitaanza na kuspray. Huwezi kumwekea moisture, huwezi kumwekea mafuta akiwa nywele yake ni kavu. Lazima niweze kuispray ili hata ninapopaka mafuta na kuishika iweze kuchambuka kiurahisi. Asiwe anaumia, kwa sababu ukimwekea nywele yake ikiwa kavu, unapokuwa unamvuta hivi nywele yake inakuwa yeye mwenyewe kwanza anaumia. Nitaanza kuwaonesha ninavyotumia hiyo product yangu. Tutaweka mafuta ya kutosha kwenye kupipua, unaweka mafuta ya kutosha, usiweke mafuta wala usibairie. Unatakiwa uweke mafuta ya kutosha ili nywele ichambuke vizuri. Kama mnavyoiona nywele yetu inachambuka kiurahisi baada ya kuweka hiyo product. Mnaona kabla sijaweka product nywele ilikuwa hata nikifanya hivi haijiachii, lakini baada ya kuweka hiyo product nywele inachambuka. Na naisuka hii twist ili product isipotee. Nitakavyokuwa naisuka hii twist, moisture inakuwa bado inakaa, haipotei. Hapa sasa nikishaweka hii product na hata kienda kukaa kwenye stima, baada ya kutoka utaiona nywele yake kadri itakapokuwa nzuri. Hapa yeye mwenyewe haumii wala hasikii maumivu yeyote, kwa sababu tayari nywele ina moisture. Na unavyoyatumia au unavyoitumia hiyo product kuweka kwenye nywele yako, unatakiwa uende kwa kuzikata, yani uende kimafungu, usiweke yani ile yote kwa pamoja, product haitoingia vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uchukue nywele kiasi kiasi, usiweke yote kwa pamoja. Product itakuwa kuna sehemu nyingine haitoshika vizuri. Na hapa sasa baada ya kumaliza kumwekea hivi hii product, ataenda kukaa kwenye stima ili nywele yake sasa iende ikachambuke vizuri, yani inajidi tango.
Kama mnavyoona hapa, nimemaliza mteja wangu kumpipu, nimemwekea hiyo mafuta. Sasa anaenda kuikaa kwenye stima. Baada ya kutoka kwenye steaming, kinachofuata ni ya shampoo. Kama mnavyoona namshampoo nywele yake, na mnavyoiona nywele imetoka kwenye stima, nywele inachambuka, inachambuka kiurahisi kama mnavyoiona nywele yetu. Sasa tunamshampoo ili kuitoa hiyo product tulioiweka. Na unavyoanza kumshampoo lazima utumie maji ya moto au maji ya uvuguvugu ili kutoa hizi nini zote, mafuta haya yote yatoke kiurahisi. Lazima uanze na kushampoo na maji ya uvuguvugu. Na unavyoshampoo unatakiwa unapomshampoo ile mara ya kwanza unatakiwa umshampoo sana na kumsugua sana chini ya ngozi ili kama kuna zile ule uchafu ana mba ya ili utokee kiurahisi. Na uhakikishe nywele unaiosha mara tatu. Nywele inaoshwa mara tatu. Usioshe mara moja ukasema inatosha, unatakiwa uoshe mara tatu. Sasa tumeenda kila steps zote, tumefika, tumemaliza kushampoo. Kinachofuata anakuja anasuka mteja wetu. Kwa siku ya leo namsuka twist, lakini pia mtaona jinsi ninavyoitumia leave-in conditioner kuidentangle nywele yake pamoja na hair butter. Unavomsuka au unavoikata nywele yake, hakikisha ikiwa ina unyevu unyevu, usimnini ikiwa kavu. Kama unaona nywele imekauka, utachukua spray bottle na kumspray ili nywele yake iwe na unyevu unyevu. Nywele yenyewe kama mnavyoiona imetoka kuishampoo, ipo tofauti na mwanzo unavyoanza kuanza kumwekea ile product. Namwekea leave-in conditioner. Leave-in conditioner yangu naitumia hapa ina mchanganyiko wa mafuta ya castor oil, avocado na mafuta ya maboga ili kuipata hii leave-in conditioner yetu. Kama mnavyoiona inasaidia pia kuchambua nywele yangu, imetangua vizuri na inatunza moisture kwenye nywele yake. Haya, sasa hapa nimempaka na hii ya bata, inaenda kutunza moisture na kufanya haya maji yaliyoko kwenye nywele yake yasipotee. Kama mnavyoiona nywele yetu ikiwa ni na moisture nzuri na ni nzito, haionekani kama nywele nyepesi. Nimeweka hizo product zote, na kwenye hii hair butter tumechanganya mafuta pia ya avocado na castor oil. Nasuka twist ikiwa nywele yangu ina moisture nzuri, na hata hapa akitoka akaenda nayo nyumbani mpaka kesho asubuhi moisture bado anakutana nayo. Lakini akitoka hapa pia inabidi akavae usiku anavolala satin bonnet kwa ajili ya hii moisture isipotee, na pia itatunza moisture yake vizuri na nywele kutokuharibika, inakaa. Na pia hizo product zetu zote tulizochanganya itasaidia nywele yake kukua na itajaza nywele zake kama mnavyoiona twist yetu.